Kama kiongozi namba moja wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya. Na yeye Jenista akasema naenda nyumbani kuzungumza. Nikaongea na wazazi wangu na ndugu zangu, tujipange. Tarehe 29 mwezi wa 10 tupige kura zote. Wazee sasa naomba nimlete binti yenu na Astrida. Lakini pia mtakapomwona Jenista nakuja naye hapo, atakuwa amembeba pembeni, katikati yao atakuwepo Samia Suluhu Hassan. Hamtamuona kwa macho, lakini kiimani aminini yuko naye. Nawaleta kwenu nyinyi, muwapokee, muwatume. Samia yuko huko anatafuta kura sasa. Jenista amekuja kuanzia nyumbani. Wazee, mimi namleta binti yenu.
Nyali nyali.
Genda nyali nyali genda.
Akakalimo kabantu.
Genda nyali nyali genda.
Genda nyali nyali genda. Nyali nyali. Genda nyali nyali genda. Akakalimo kabantu. Genda nyali nyali genda. Genda genda. Genda nyali nyali genda. Genda genda. Genda nyali nyali genda. Genda nyali nyali genda. Nyali nyali.
Genda nyali nyali genda.
Asanteni sana. Nimewaleta nyumbani kwenu. Hawa wazee wamesema genda nyali nyali. Hawa wazee wanasema hivi, uende taratibu.
Genda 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 nyali nyali genda Parangu oye. Hiyo ilikuwa ni ujumbe maalum wa wazee kwangu, na wameendelea kunihosia. Kugenda nyali nyali ni kutembea polepole, lakini sio kutembea polepole kwa uzembe. Ni kutembea polepole bila majivuno, ni kutembea polepole kwa heshima, ni kutembea polepole kuwatambua watu, ni kutembea polepole kuwanyenyekea watu, ni kutembea polepole kuwajibika kwa nguvu zako zote. Ndiyo maana ya wimbo huu ambao wazee leo wameniimbia hapa nyumbani nilipozaliwa kwenye kijiji changu cha Parangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niwathibitishie wazazi wangu, na mnafahamu baba na mama yangu walionizaa wamelala kwenye kijiji hiki. Baraka ninazozipata ni za kwao, na nyie wazee wangu mara zote sijafanya jambo bila kupata baraka kutoka kwenu. Ninawahakikishia, nilivyokuwa jana ndivyo nilivyo leo na ndivyo nitakavyokuwa kesho. Kila kila na wala sitapandisha mabega. Nitaendelea kuwa mnyenyekevu kwa wanajimbo la Peramiho na wananchi wote wa Tanzania. Nitaendelea kuwa msikivu hata kwa viongozi wakubwa katika nchi hii. Wazee wangu, ninaendelea kuamini na kutambua mamlaka zote katika nchi yetu zimewekwa na Mungu. Uwepo wa rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwa sababu ya baraka za Mungu. Ni kwa sababu Mungu aliamua tuwe na rais huyu. Na katika nchi yetu ya Tanzania kwa mara ya kwanza tunaweka historia ya kuwa na rais mwanamke. Na sio rais mwanamke tu, rais mwanamke mwenye uwezo wa hali ya juu na mbobezi katika kuiongoza nchi yetu. Tupige makofi mengi kwa mheshimiwa rais wetu. Ni mzoefu sana, ni mjuzi wa uongozi. Lakini sifa ya mheshimiwa rais ni mpole, ni mwanamke kiongozi asiyetaka makuu, lakini anayewajali wananchi wa Tanzania. Ninaomba niwahakikishie wazazi wangu, nitaendelea kumheshimu Mheshimiwa Rais wetu Na viongozi wengine wote wa ngazi zote kwa umahiri na unyenyekevu mkubwa kama mlivyonifundisha kwenye wimbo huu leo hapa. Sitabadilika na sitawaangusha. Na ninasema tunaye Mheshimiwa Rais anayetupenda Watanzania, wala sio kwa maneno, anatupenda kwa vitendo. Na sisi wote ni mashahidi. Hata hapa kwenye kata yetu ya Parangu, Mheshimiwa Rais amethibitisha hayo. Ili uhakikishe kiongozi unawapenda wananchi, ni lazima uangalie huduma zinazowagusa wananchi moja kwa moja. Huduma zinazowagusa wananchi moja kwa moja ndio msingi wa kuwasaidia wananchi wapate ustawi. Tunapolia, kuomba na kubembeleza, si kwamba tunasema tunahangaika kutafuta kura za rais ambaye hajafanya vizuri. Hapana. Tunaomba kuwakumbusha wananchi tutafute kura za rais ambaye amefanya vizuri sana katika kuwahudumia wananchi. Kata ya Parangu tumeguswa na huduma hiyo ya rais wetu, kiongozi wetu mkuu, katika kipindi kifupi kupitia TASAF na miradi ya maji katika vijiji vyote vitatu. Hiyo ni huduma kubwa ya maji. Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya bilioni 1.1. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunaboresha miundombinu hii. Kule Litoa tuna maji ya mtiririko na matanki yamejengwa. Hapa Parangu vile vile. Chiulungi tuna mradi wa TASAF. Na pale Chiulungi ni lazima tuweke nguvu zaidi, na ndio maana nayasema haya nikiwa nimesimama na Mheshimiwa Diwani, kwa sababu tunatakiwa kuhakikisha huduma ya maji ni huduma ya msingi, na Mheshimiwa Rais aliitambua huduma hiyo ya msingi na akaona ni lazima ahakikishe kata yetu kwenye vijiji vyake vyote inapata maji. Akina mama, wazazi wangu, mnakumbuka tulivyokuwa tunahangaika kubeba ndoo kichwani kwenda kwenye machotichoti kutafuta maji. Leo koki na wewe, wewe na koki, maji yanapatikana. Asante Mheshimiwa Dr. Samia, asante mama yetu, asante mgombea urais wetu, asante rais wetu wa Tanzania. Piga vigelegele na makofi.